Kama bado huja subscribe, basi hakikisha unabofya subscribe chini ya hii video. Yaani mara nyingine tena, kama bado mpaka saizi hujaweza kufahamu jinsi gani ya kuweza kutazama matokeo kwenye simu yako ya mkononi, basi fanya hatua zifuatazo kwenye simu yako ili kuweza kutazama matokeo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024. Hatua ya kwanza kabisa, utafungua browser yako Google Chrome. Kama unatumia Google Chrome utaibofya, na kwenye uwanja wa kusearch utakuja kuandika NECTA. Tutaingia tu moja kwa moja kwenye ukurasa wa NECTA ili kuweza kutazama matokeo hayo. Ukishabofya NECTA moja kwa moja utasearch, na ukisha search zitatokea page ama kurasa tofauti tofauti. Sisi hatutabonyeza sehemu nyingine tofauti na page ama ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Limeanza kabisa mwanzoni pale, utakuta limeandikwa www.necta.go.tz. Utabofya hapo kwenye NECTA na moja kwa moja hiyo page itafunguka. Ikishafunguka, unachotakiwa kubofya sasa, utakuja upande wa kushoto kabisa, kuna sehemu, kuna vimistari vitatu hapo vyeusi, hapo ndo kwenye menu, utabofya hapo, na ukishabonyeza hapo moja kwa moja zitatokea hizi option. Utashuka chini, utakuja kubofya sehemu imeandikwa results, na ukishabofya results, matokeo tofauti tofauti, mitihani tofauti tofauti itafunguka. Kama ni mtihani wa kidato cha pili, utakuja kubofya kwenye sehemu imeandikwa FTNA, na kama ni mtihani wa kidato cha nne utakuja kubofya sehemu imeandikwa CSEE. Na ukishafanya hivyo, matokeo ya mtihani huo kwa miaka tofauti tofauti yatajileta. Utakuja kwenye mwaka 2024 na chini yake utakuta sehemu imeandikwa results link 1. Utabofya hapo kwenye maandishi hayo ya kijani, na ukishabofya hapo moja kwa moja shule zote za Tanzania bara zitajileta. Ni shule nyingi kiasi kwamba huwezi ukaitafuta shule yako kwa kuangalia shule moja moja. Sasa ili kuweza kutazama shule yako kwa njia ambayo ni rahisi na ni haraka zaidi, utakuja upande wa juu, kuna alphabet ama herufi kuanzia A mpaka Z. Shule yako inaanza na herufi gani? Kama inaanza na herufi W, utakuja kubofya hiyo W. Kwa mfano, ukishaibofya hiyo herufi, basi shule zote ambazo zinaanza na hiyo herufi ndo zitakuwa zimebaki, zitakuwa ni chache na itakusaidia wewe kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Wewe utaitafuta na moja kwa moja utaibofya, na kwa kubofya utakuwa umefungua matokeo kwenye hiyo shule, ama utakuja kupata hayo matokeo moja kwa moja na utatazama matokeo yako hapo. Hiyo ndo jinsi rahisi na haraka ya kuweza kutazama matokeo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 2025.